Ni kwamba maafisa wa usalama wamemwokoa mtoto mwenye umri wa miaka 5 aliyekuwa amesombwa na mafuriko. Kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu, zaidi ya familia 11,000 zimeathirika na mafuriko kote nchini. Mwanahabari wetu Marian Nyambura anaarifu zaidi kuhusiana na janga hilo la mafuriko.
Mafuriko yanazidi kuwahangaisha wakazi wa maeneo ya Machakos, ambapo mtoto mmoja ameokolewa hii leo baada ya kusombwa maji katika eneo la Nduani Yatta. Maafisa wa usalama walitumia ndege kumwokoa mtoto huyo wa miaka 5.
Tuna shida sisi. Kama ziangalie sisi nashindwa serikali, kwani lili sisi binadamu wenye wachoe.
Na katika eneo la Kagio na Thiba, kaunti ya Kirinyaga, ambapo mafuriko yameendelea kushuhudiwa, familia zaidi ya 60 zimehama kwao kutokana na mafuriko.
It is bad, it is a disaster, even as at now, because the people who we find mostly getting affected are the people who don't have alternatives. We are trying as much as possible with our resources, with our teams in the field, to do the risk map, to map those populations who are at risk.
Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, nyumba zaidi ya 25,000 zimeathirika na familia 11,000 kuhama kwao kote nchini.
We have the secondary effects, which are mostly health related, and this therefore increases the risk of disease outbreaks, mostly diarrheal diseases and also vector-borne diseases. This is very clear that we are facing this kind of situation, first in the displacement situations where we have displaced camps.
Kufikia sasa watu 38 wameaga dunia, watu 17 wakipotea, huku shule 24 zikisombwa maji. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.